Yes, hujambo na karibu tena mwanafamilia wa JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwa kwamba ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii ya JAhctive TV. Basi gusa hilo neno hapo ambalo limeandikwa subscribe likionekana kwa maandishi meusi ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV na kuendelea kupata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Bana, kubwa na la zaidi, ishu ya Mgadafi Prince Dube ambaye anahusishwa na kuondoka ndani ya klabu ya Azam, na ikiwa ni tayari pia klabu ya Azam imekwisha kuthibitisha ya kwamba imeshapokea barua kutoka kwa nyota huyo akitaka kuondoka. Imeibukia kunako mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa yupo kifungoni Haji Manara amelivalia njuga suala hilo na akisema atasimama nalo bega kwa bega kuhakikisha kwamba Prince Dube anafanikiwa kuvunja mkataba wake ndani ya klabu ya Azam ambao tayari umebakiza miaka miwili na nusu, akisema kwamba watahakikisha hiyo milioni 700 almost na 60 na inalipwa ili Prince Dube aweze kuondoka Azam, na ikiwa ikifanikiwa hapo basi ataweza kuja kuichezea Young Africans kama ambavyo Haji Manara amezungumza. Na tukiona pia hii leo akipitisha mchango wa kumsaidia Prince Dube kuweza kuvunja mkataba wake. Hii inaonekana ni dhahiri shairi kwamba klabu ya Young Africans iko bega kwa bega na mchezaji Prince Dube na imeamua kusimama naye bega kwa bega moja kwa moja kuhakikisha kwamba anaweza kulifanikisha sakata hili, licha ya kwamba sakata hili likitazamwa kama la Feitoto wakati akiwa Young Africans, na pia aliwahi kuomba mchango lakini aliishia kati baada ya kuomba mchango wa kuvunja mkataba wake mpaka pale klabu ilipomkubalia. Sasa hili la kwake Prince Dube linaonekana tena kama linafanana na Faisal, lakini hapa kinachoonekana ni kwamba klabu ya Young Africans wanaonekana kulisapoti na kumuunga mkono Prince Dube na kusimama naye katika kila hatua, jambo ambalo watu wengi wanahisi kwamba huenda nyota huyu basi anataka kujiunga Jangwani ama inakuwaje. Lakini ishu ya Manara kulisimamia hili imekuwa ikizua sintofahamu kweli kweli na imezua taharuki. Lakini tumeona pia Haji Manara yeye ameandika kwamba atachangia shilingi milioni 10, akitoa pia listi ile ya viongozi ama Watanzania ambao wako tayari kutoa mchango wa kumsaidia Prince Dube kuvunja mkataba wake na Azam FC. Ukitazama hapa katika hiki ambacho kinaonekana hapa, muhtasari huu wa mchango kumsaidia Dube, utamuona Haji Manara akijiweka katika nafasi ya kwanza akiahidi kutoa shilingi milioni 10. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, pia akiandikwa katika nafasi ya pili akitoa milioni 10. Peter Kibwengo akitoa milioni 8, lakini mzee Karido akitoa milioni 7, Uncle Big Phil akitoa milioni 10, Omari Kimosa akitoa milioni 12, Abdel Mvuma milioni 20, Kipunje milioni 3, Kigosi milioni 7, Arafati Haji makamu wa rais wa Yanga akitoa milioni 9, Angu Shadrack akitoa milioni 6, Hashim Ibwe msemaji wa Azam FC akitoa milioni 20, lakini Mayele pia akitoa milioni 2. Na Manara pia ameandika kwamba wananchi, naomba na sisi tumchangie Dube Mgadafi Prince kama alivyochangiwa Faisal Al Qisas Hakun na kama tudini tudani. Asema tuambie na wewe unachangia kiasi gani? Lakini NB anasema huwezi jua Dube mara pap kawa njano na kijani, nani ajua ya kesho? Kwa Manara anaonekana kuliamini hili na linaonekana kama viongozi wa Young Africans wanalibeba kwamba huenda kama watamsapoti Dube kuweza kuvuka katika kizingiti hiki ambacho Dube mwenyewe anataka kuondoka, basi huenda baadaye Prince Dube akaja kujiunga na wananchi ama Young Africans pale kwa sasa akaja kuwa mshambuliaji huko baadaye katika dirisha kubwa la usajili ambalo litakuja kufunguliwa hapo mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini Manara licha ya hayo tu pia ameandika mengi kweli kweli, akazungumza hili pia hapa namnukuu, anasema mnaandika wenyewe, mimi nimefungiwa. Baadaye mnasema sipo katika familia ya mpira. Hapo hapo mnasema nipuuzwe na baadaye mnadai mimi mjinga. Kiufupi mimi ndiyo star wenu huku mtandaoni. Mimi ndiye ninayewapa kula ya matangazo yenu. Bila bugat, likes na comment ni mbili mbili tu. Hampati engagement without charge. Mpo tayari kutukaniwa hadi wazazi wenu ili mradi mpate comments nyingi kwa kumdis buga la mabuga. Soka letu sometimes lazima ulichangamishe Kwa utani utani na karaha kama hizo. Wasimaindi Azam wenyewe, umaindi wewe uliyekuwa unaosha hadi gari ya Fei, mtu uliyekuwa unashinda home kwa Fei na kufua hadi boksa zake, leo unapata nguvu ya kuzuia utani wetu kwa Dube. Sio kenge wewe uliyekuwa unaandika malalamiko ya Fei kila tukikaribia mechi ili kuichanganya Yanga. Au nadhani tunasahau uliokuwa ukileta fujo ama vifungu vya kuokota okota ili mradi tu ionekane Yanga imemwonea Faisal. Hadi namba ya akaunti ulitoa ukawa unahitaji redioni. Utani wangu kidogo tu pichu ishaloa. Kosa langu ni nini? Kama na alinifata mwenyewe na wewe unajua fika. Hebu niacheni nimalize adhabu nije kuwanyoosha. Au mnadhani nimefungiwa maisha? Eti washabiki wa Yanga wanipuuze. Buga huyu kipenzi cha wananchi. Soma comments kisha jitafakari na mbulula wenzia. Msijaribu kushindana na waliopewa na Mungu. Na hapo ndio nipo nje ya football, lakini kutwa kunijadili. Bila mimi hamtoboi bata nyie. By the way, falsafa zangu mimi sio za wengine. Mimi mjinga mjinga siwapi vyeo. Mimi ninaikanda huku huku, vyeo watapewa kwao, nyamikwapa huko bumbavu. Akiandika hivyo Haji Manara. Lakini anasema nilikuwa na lazimishwa kutembeza ice cream hata mchana wa jua kali wakati wenzangu wapo mazoezini. Kwa hiyo pengine kile anachokiandika Manara kina uhusiano na mtu mmoja ama inakuwaje, ndicho ambacho pia kinatazamwa kwa hivi sasa. Lakini hii ni kumjibu pia Ahmed Ally kwa kile ambacho anaonekana akiandika juu ya Prince Mpumelelo Dube ambaye kimsingi ameomba kuondoka Azam, lakini anashangaa kwa nini Young Africans wanatoa sapoti kwa mchezaji huyu kuweza kuondoka. Yanayoendelea kwa Prince Dube ni mwendelezo wa yale ambayo tuliyapamba kwa mapambio yetu wenyewe. Tulikubali kuijenga njia namna hii, wache tutafune. Sio tu kwa Dube, mchezaji akijihisi hana furaha klabuni, basi wazo la kwanza ni kuvunja mkataba na sio msikilizaji wala hataki mtu. Haya tumealeta sisi. Kwa hiyo nguvu kubwa iliyotumika kwa Feisal Salum Feitoto kuhusu kuvunja mkataba wake alikuwa akiitumikia Young Africans. Watu waliandika, walishupaa kweli kweli. Haya yote ni Fei kuondoka Young Africans. Leo imekuja kwa Prince Dube, kalamu zimewekwa chini, vifungu havifunguliwi, maandiko hakuna tena. Yaani kila mmoja anamvizia mwenzake kuona kitaandikwa nini. Andiko ni moja tu, Prince Dube hana furaha pale Azam, anataka kuondoka. Kalamu zenu pia zinahitaji mweze kuleta namna ambavyo anaweza kuondoka na kukidhi hali yake. Kwa hivyo wananchi wameonekana kama wanamsapoti Prince Dube katika sakata hili la yeye kuhitaji kuondoka ndani ya klabu ya Azam, wakionekana kulisimamia ama kulivalia njuga baada ya Haji Manara kuonekana akichangisha michango ama akitembeza michango, basi na akiwataka pia wananchi ama wadau wa soka kuendelea kutoa michango yao kwa ajili ya sapoti. Lakini pia utakumbuka Prince Dube hapo jana aliandika barua ya kuomba kuondoka ndani ya Azam akiwa bado ana mkataba na klabu hiyo hadi mwaka 2026. Mkataba wake na Azam unataka upande wa yeye kwamba akivunja basi alipe shilingi milioni 763. Kwa hiyo katika hizi milioni 763 Young Africans tayari wamekwisha kuonesha vile ambavyo wamekwisha kuchangisha fedha kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wa Prince Dube. Lakini ikiwa ni saa chache baada ya klabu ya Azam kusema mkataba wa mshambuliaji huo utavunjwa kwa kiasi cha dola 300,000 sawa na shilingi milioni 760 na za Kitanzania, Haji Manara ameibuka na kuanzisha harambee ya kumsaidia Dube, lakini mpaka sasa Manara anasema ni kama imeshapatikana kiasi cha karibu milioni 100. Kwa hiyo bado anaamini wananchi wakiendelea kuchanga basi sakata hili la Prince Dube linaweza likafanikiwa na pia akaweza kufanikisha kuvunja mkataba wake na klabu ya Azam, na pengine amewaambia wananchi kwamba wamchangie Dube kama ambavyo alichangiwa Faisal, kwa sababu usiamini kesho Prince Dube akawa ni mwananchi ama akawa ni kijani na njano, nani ajuae kesho? Kwa hiyo yeye amewataka mashabiki wa Young Africans wa support kumchangia Dube, kitaka harambee kushinikizwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja kuweza kumchangia Dube. Dube ndiye mshambuliaji pia bora zaidi wakati kwa sasa ndani ya ligi kuu ya NBC. Hakuna timu ambayo ipendi kumpata ama kupata huduma yake. Nyota huyo leo ukimpeleka Jangwani hakuna mtu wa kumweka bench. Sogea kidogo mitaa Msimbazi hakuna mtu wa kumweka mbao ndefu. Dube ameomba kuondoka Azam, lakini anaweza akaendelea kuwepo hapa Tanzania ikiwa na Jangwani Wakiweza kufanikisha dili la kumlipia pesa ya kuvunja mkataba wake na wakaweza kumpata. Kama watapata saini yake, huu utakuwa ni usajili mkubwa zaidi kwa upande wao, kwa sababu watakuwa wameongeza mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao na kutoa asisti. Kwa hiyo ukivunja benki ukalipa milioni 700 upate saini ya Prince Dube kutoka Azam, ni zaidi ya mshambuliaji, na kitu pekee huwa kinawaangusha ama kinamwangusha mshambuliaji huyu ni majeraha tu. Lakini Haji Manara anaamini kwamba ni mshambuliaji mzuri ambaye kila timu inatamani kuwa naye. Mpaka sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara amehusika kwenye mabao 7 na assist 2, jumla amehusika kwenye mabao 9 ya Azam. Prince Dube mwenyewe anasema kutaka kwake kuondoka Azam ni kwa sababu ya kutofautiana malengo kati ya mchezaji na klabu. Dube anaamini ipo sehemu sahihi, atatimiza malengo yake na ya klabu, na malengo ya Dube ni kutoa ngao ya jamii, mashindano ya kimataifa, kutoa ubingwa wa ligi wa ndani na kuwa mfungaji bora. Haya ni malengo yake, lakini anaamini akitoa si tu yanakuwa ya kwake, bali yanakuwa ni mafanikio ya klabu kwa ujumla. Kwa hiyo wakati kuna mchezaji akifanya hivyo, basi Dube yeye anatamani, kwa sababu anaziona klabu za Simba na Yanga zinafanya vizuri. Alipoulizwa kwamba pengine anatamani zaidi kuwa wapi, alitaja Young Africans. Na hapo ndipo ambako moyo wake upo, akiamini kwamba anaweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo pengine nini kitajiri ama lipi ambalo litaonekana katika hili, wacha tusubiri basi kile ambacho kitajiri juu ya mchezaji, kwa kile ambacho atakwenda kukizungumza na kile ambacho atakwenda kuamua katika mipango yake kuelekea mchezo ama kuelekea sakata lake hili ambalo linaonekana kama wananchi wamelivalia njuga. Je, litaweza kukamilika ama itakuwaje? Wacha tusubiri tuone. Lakini ukiwa na maoni yako usisite kutuandikia hapa. Endelea kukaa karibu nasi katika chaneli yetu ya JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.